La Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Inadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Tena watazamaji ambao mnatufuata kwa muda kama na huu, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu na Bwana wetu awabariki sana. Basi hii ni ile muda mzuri sana ambao mnapendelea sana kutufuata kwenye lenke hii ya YouTube pamoja na zingine machano zote. Mimi ambaye mnanitazama hapa ni Bahati François ambaye makao yetu ni hapa DRC. Mubarikiwe sana. Basi tunafikia muda mzuri wa kuingilia somo, maana ni takatifu. Basi inatubidi tutangulie na maombi, tujitie mikononi mwa Mungu ili Mungu aendelee kubaki pamoja nasi katika mada hii. Tuombe. Asante Baba mtukufu unayekaa mahali panapoinuka juu mbinguni, tunalia asante sana jina lako, maana umechunga uhai wa wengi. Tumefika muda huu tungali hai, jina lako tukufu lipewe sifa. Tusamehe makosa na zambi ambazo tumezifanya katika maisha yetu yote. Majina zetu ziendelee kudumu katika kitabu cha uzima. Tunafika katika muda mzuri wa kujifunza pamoja na viumbe vyako. Tunakuomba tunapoongea uonekane kama ni wewe unayeongea na viumbe vyako, punde utakaporudi muda kitambo tupate uzima wa milele. Tunakuomba machache tukijua kwamba utatusaidia mnamo mengi. Ni hivi tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nadhani tunaendelea na mada yetu nzuri ambayo inatuambia familia njema yenye heri. Familia njema yenye heri. Watu wote ambao wanaishi kwenye dunia hii shina lao ni katika jamii. Tunapotengeneza jamii zetu, mume anachukua nafasi ili jamii yake iwe nzuri, mke naye anachukua nafasi ili familia yenu iwe nzuri, na watoto wanafanya hivyo, familia zetu zitakuwa nzuri na ubaya waweza kupunguka hapa duniani. Kuna watoto wajehuri, kuna wanaume mabandi, kuna wanawake ambao wameshashindikana. Wakati tunachukua nafasi ili jamii zetu tuzifanye nzuri, tunaweza kuyafikia na mambo yanapashwa kutendeka sawa. Tunapoongelea neno hili letu ambao linatuambia familia njema yenye heri, familia ama jamii inaundwa na sehemu tatu, yaani mtoto, yaani baba, mke pamoja na watoto. Kwa hiyo basi hizo sehemu tatu zenye zinaunda jamii ndizo ambazo tutaongelea na baadaye fundisho letu litakuwa likifika mwisho. Basi tutatangulia somo letu katika kitabu cha Malaki sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 5. Msikilize jinsi Roho wa Mungu aliandikisha neno lake. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapige dunia kwa laana. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Kupitia maandiko haya matakatifu, maana Mungu aliangalia dunia na wanaoikalia akaona kwamba kwa kweli jamii zimekwisha kuharibika, watoto tena hawawaheshimie wazazi wao, mke hakuna heshima katika nyumba, hata na mume hajali jamii yake. Akasema kwamba ngoja atutumie nabii Eliya, huyo ndiye ataigeuza ile mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, pamoja na kuunganisha vizuri na kufanya jamii yetu iwe sawa. Basi hakuna njia zingine ambazo Mungu atazitumia isipokuwa kutumia watendakazi wake ili wakuwe na toa neno na kutoa shauri ambazo zimetoka katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo basi inawabidi muwe makini kwa kupokea shauri zinazotokea katika neno la Mungu. Basi tunaendelea tukitangulia sehemu ya kwanza inayounda jamii zetu. Ya kwanza basi tuliwaambia kwamba ni mume. Mume anapaswa fanya iwezekanavyo ili jamii yake igeuke kuwa nzuri. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 22. Hapo waliongea maneno makubwa ambayo yana shauri kubwa kuhusu wanaume. Sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 25. Wanasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hapa ni shauri ambayo inatolewa na neno la Mungu kwamba wanaume wapende wake zao kama vile na Kristo naye alipenda kanisa akajitolea. Chini waliendelea na kusema hivi: ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Mwanaume inambidi apende mke wake hata bila kusahau na watoto wake, maana hao ndio wanaunda jamii yake. Kwa hiyo basi mwanaume anapaswa kujali mambo matatu na kuyatekeleza vizuri na kuyaweka kimatendo. Jambo la kwanza ambalo inamubidi mwanaume atie kimatendo na kulizingatia, anapaswa kushughulikia jamii yake. Hiyo ni ya kwanza, anapaswa kushughulikia jamii yake. Katika kitabu cha Zaburi hapo tunapasoma maneno mazuri sana ambao yanajaa mashauri mengi kuhusu jambo hili la kwanza ambalo mume inamubidi alijali. Kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 128, kunasema kwamba heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Mume inambidi amheshimu Mungu, amuche Bwana. Hivyo ndivyo vitamuwezesha sasa kushughulikia jamii yake na moyo moja. Chini waliendelea na kusema hivi: tabu ya mikono yako hakika utaila. Tabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Utakuwa heri na kwako kwema. Na umefanya mambo mawili. Ya kwanza, na umemucha Bwana kumpatia heshima. Ya pili, na umekula mchoko yenye inatoka mikono yako. Unafanya kazi yenye itakufanya upate pesa ili upate jinsi ya kushughulikia jamii yako, mpendwa mtazamaji. Mambo yatakuwaje basi chini? Utakuwa heri na kwako kwema. Pako kwema. Utakuwa heri, jamii yako itakuwa nzuri. Kama vile mada yetu inasema kwamba familia njema yenye heri. Chini waliendelea wakisema mavuno yatakayotokana na kushughulikia jamii yako. Wanasema kwamba mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Unaposhughulikia jamii yako, matunda yenyewe itatokea kati yake. Mke wako atakuwa kama mzabibu unaozaa matunda. Hebu tukukumbushe hili neno. Ukumbuke kwamba kama unapanda mzabibu, usimshimikie muti yenye atapandia ule mzabibu, hauwezi kukomaa mbegu. Ndiyo maana mume hapa tuwaweza kumfananisha kama vile muti ambayo mzabibu unampandia ili upate namna jinsi ya kukomaa mbegu. Ndiyo maana msikilizaji tena mtazamaji, ukuwe makini ili usikilize shauri ambazo waliendelea wakitoa katika neno la Mungu. Ya kwanza, mume anapaswa kushughulikia jamii yake. Mke wako inakubidi umshughulikie. Anahitaji vazi la kuvaa, mahitaji yake yote kwa jumla ni kwa kichwa cha mwanaume. Watoto wanapamba baba yao macho kwamba yeye ndiye Awashughulikie. Wanahitaji uniform, wanahitaji vyakula, kukula asubuhi na jioni, ni wewe mwanaume. Watoto wanahitaji walipiwe masomo, wajifunze mzuri, huo ni wewe mwanaume. Ndiyo maana inakubidi uwe makini, uwe macho, upokee shauri ambazo zinatoka katika neno la Mungu. Kuna wakati ambayo inafikaka mwanaume anakuwa kama simba nyumbani. Anapotokea malangoni mwake anakuja na iko na jigamba, maana yake sauti kubwa sana, anangoroma mfano wa simba. Watoto wanaposikiliza sauti ya babaye kuliko wamuendee na kumlaki ili wamsalimu, maana wanamkumbuka, wanaanza kimbia, wamoja wanaangukia wengine, maana wanajua kwamba baba yao akiingia katika nyumba yao atawachapa wote. Wanajua kwamba unapofika nyumbani kwao unakutana sahani mezani, unaipigaka inaanguka kule. Ndio maana wanajua kwamba unapotokea wasikimbie, nao karibu watachapwa mafimbo. Hiyo haiwezi kuwa njo desturi nzuri ya mwanaume. Inakubidi ufanye namna yote watoto wako wakupende, mke wako akupende. Unapotoka kidogo, mke wako aanze kunungunika pamoja na watoto, maana wanajua kwamba mtu wa samani, mtu aliye na umuhimu nyumbani anatoka nje. Ndiyo maana mume inakubidi ushughulikie jamii yako, mke wako pamoja na watoto wako. Basi jambo la pili ambalo mume inambidi afanye, anapaswa kumpenda mkewe. Kuna watu ambao walipendanaka wakati walikuwa na tongozana, lakini walipofunga ndoa upendo ukakwenda na uko na fifia. Haistahili hivyo, haistahili ya kuwe hivyo, bali inawabidi muwe makini. Inakubidi mume utangulie kuwa makini, maana tumesoma kwamba mke atakuwa kama vile mzabibu uzao matunda na watoto watakuwa kama miche ya mizabibu. Lakini na umefanya mambo mawili, na umetangulia kwanza kumucha Mungu na kumheshimu Mungu. Mbili, na umefanya kazi kwa mikono yako ili jamii yako ipate kuishi vizuri. Mpendwa msikilizaji, mke wako basi inakubidi umupende. Ule upendo wa kwanza uliyekuwa unampenda, umupende sasa hivi, uendelee na ule upendo wa kwanza. Ndivyo vya muhimu, hivyo vitasababisha jamii yenu, familia yenu itakuwa nzuri tena yenye heri mnapoonekana upendo kwa kweli. Mpendo wa msikilizaji, kuna wakati waume wanaenda nje, wanaanza angalia wake wa wengine wanaume, mke wake anamufanya achakae, anamharibisha namna awezavyo. Mke wake anachakaa, sura ya ubinadamu anapoteza. Wengine wanaume wanawafanya wake zao wawe wazuri sana tena warembo, waangae. Unaanza angalia na macho yako kwa wale wa nje, japokuwa na wewe una namna ya kufanya ili mke wako awe mke mwema tena msafi sana. Hayo yote yatafanywa na wewe mwanaume. Inakubidi umpende mke wako kwa kweli. Basi jambo la kufuata ni kwamba katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 sura yake ya 25 njoo kwenye wamesema kwamba mume inambidi ampende mke wake. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 7. Petro wa kwanza sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 7. Kuna maneno ambayo waliyaongea hapo ambayo tunataka tuyasome na nyinyi muyafuate kwa makini. Ni waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 3 haya yake ni ya 7. Wanasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama waliti pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hili ni neno la Mungu ambalo lina Roho Mtakatifu, ambalo limeandikwa na mtu wa Mungu. Kumeandikwa kwamba kadhalika nanyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Kuna wanaume ambao wanawatumia wake zao kama vile punda. Unamkutana makazi zote anampea mke, yeye ndiye afanye kazi zote za nyumbani pamoja na za nyumba zao na kujenga nyumba zao. Unawakutana huenda mahali ambapo mnapenda kulima, mnaenda shambani, mnapofika kule nyote mnaungana kwa kulima, mnapomaliza lima na mnarudia nyumbani, mama ana mimba, mama ana mtoto mgongoni, mama umubebeshe kuni, mama afike mahali ambapo mmefunga fugo zenu, mbuzi wala kondoo, nazo azikamate azikokote. Hivyo vyote unaviweka kwenye kichwa cha bibi yako. Kisha na majembe zote ambazo mmetumia, yeye ndiye utamubebesha, yeye ndiye abebe. Huyo mke atamaliza siku ngapi na haja chakaa? Baadaye unaanza angalia wanawake ambao wanaume wao wanawakamata vizuri, kwamba hao ndio wazuri. Wamekuwa wazuri na waume wao ndio wamesababisha wake wao wanakuwa wazuri. Na wewe ukimfanya mke wako awe msafi, awe mzuri sana, usimuue na michoko, bali ukuwe na mtumia kwa kazi. Anapochoka mwambie mama, achia pale kazi, mimi bado nitaendelea na kazi. Enendenda nyumbani utengeneze vyakula, baadaye nami nitafika nyumbani nikitumia chakula. Hiyo familia itakuwa nzuri, hata itakuwa yenye heri nyumbani kwenu. Basi tunaendelea kwenye sehemu ya pili ambayo inaunda familia njema tena yenye kuwa na heri. Sehemu ya pili tumewambia kwamba ni mwanamke. Tunafikia mwanamke, kitabu cha Waefeso sura yake ya 5. Waefeso sura yake ni ya 5, mstari wake ni wa 22. Hapo kuna maneno walioyaongea kupitia Roho Mtakatifu. Walisema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama mtiivyo Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyo kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Wanamke nao hapa wamewatolea shauri kwamba inawabidi watii waume zao. Hautamupa mume wako heshima, maana heshima Mungu ndiye aliyempatia, akampatia na cheo. Neno ambalo kitu ambacho unapaswa kumfanyia mume wako ni kulinda cheo chake, heshima yake unailinda, maana ni bwana wako. Maandiko ndiyo yalieleza hivyo. Ndiyo maana enyi wake watiini waume zenu. Katika kitabu cha Waefeso hivyo ndivyo walisema. Na mwanamke inamubidi atimize mambo matatu. Inamubidi atimize mambo matatu katika jamii yake. Jambo la kwanza ambalo inambidi mke atii na kutimiza, anapaswa kuhusika na vyombo vya nyumbani. Mume amekununulia vyungu ili uvitumie nyumbani kwako, vijiko, masahani, akanunua vyombo vyote vya nyumbani. Hakuvinunua ili uvitapanye bure. Kutane umeleta chakula mezani, ndipo urudie uende tafuta vijiko. Dakika 10, 20, 30 zote uzimalize na huko natafuta vijiko ambavyo mume amevinunua ili uhusike navyo, uvilinde ili visipotee bure, usivitawanyishe bure. Lakini unakutana unaleta vyakula mezani, vyombo vyengine vya kutumia vyakula haujue vinakuwaka wapi. Bado unasahau jukumu zako, e mama. Ndiyo maana inawabidi mshughulike pamoja na kuhusika na vyombo vya nyumbani, maana unapovitengeneza mzuri na kuviweka upande mmoja, mume anavikutana viko upande wake, huwa anafurahi. Maana wanaume wanapenda mambo yatengenezeke mzuri katika jamii yenu. Ndiyo maana hiyo ndiyo ya kwanza ambayo inambidi mke aijali na kuifanya. Wapendwa watazamaji wetu, kitu cha pili ambacho mke inambidi akifanye, anapashwa kuwa na upendo wa kupokea wageni.
Anapaswa kuwa na upendo ya kupokea wageni. Katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya 12 mstari wake ni wa 13, kuna maneno ambayo waliyaandika hapo mazuri sana. 12 haya yake ni ya 13. Wanasema hivi: kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Katika kukaribisha wageni mkijitahidi, mutie bidii kwa kukaribisha wageni. Kuna watu ambao wanawapokea wageni kumbe ni kuwapokea kwa namna ambayo nitaiita ni kibandia. Mgeni anapofika malangoni kwako unamwambia karibu na sauti mfupi sana, japokuwa huwa wewe unakuwaka na sauti ndefu, lakini unamwambia kwamba karibu na sauti ya mfupi pamoja na sura ambayo unaigunja, unaifanya namna jinsi haukuwake. Kumbe mgeni atatazama uso wako kwanza mbele ya kupanga ya kukubali kuingia nyumbani kwako, kisha asikie apime na sauti ambayo umeitumia na uko nampokea. Kwa hiyo basi inawabidi muwe na bidii ya kukaribisha wageni nyumbani kwenu. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 19 mstari wake ni wa kwanza, kuna mtumishi wa Mungu aliyewapokea wageni katika watu wa kale, watu waliomtumikia Mungu wa zamani. Kitabu ni Mwanzo sura yake ya 19 haya yake ni ya kwanza, ukasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa malangoni pa Sodoma. Lutu akamuona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Hapa kwanza msikie vizuri. Lutu alikuwa anakaa malangoni pake Sodoma. Ilikuwa ni jioni, wageni wawili, kumbe ni malaika, wakafika kwake. Kumbe naye akawalaki, akawaendea ili awakutane malangoni, wakutananie malangoni pake katika kiwanja cha nyumba yako kabla hawajaingia nyumbani. Akawaambia kwamba hapo hapa kainama mbele zao, akaanguka kifudifudi. Ndilo neno ambalo wamelitumia hapa. Akasema, bwana zangu karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mukale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Akawakaribisha, akawaambia njoni, karibuni sana kwangu, muje mkakae, mkale, mkanawe, mulale, na bado asubuhi muendelee na safari yenu. Walijibu namna gani? Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Tutakaa uwanjani usiku kucha. Kwa lugha ya Kinyarwanda wametumia neno kwamba walikataaka, wakasema kwamba watalala wakitembea usiku kucha. Ndio maana nanyi mnapaswa kuwapokea wageni. Wanaposema kwamba wanaendelea hawatalala, inawabidi kuwasihi, mnawabembeleza kama vile Lutu naye alibembeleza washitsi wageni. Kumbe kuwapokea wageni kumbe sio watu wa kawaida, kumbe ni malaika ambao Lutu amewapokea nyumbani kwao. Sunasikia bahati ya kupokea wageni. Ndiyo maana mke inakubidi upokee wageni, ukuwe na upendo na moyo ya kupokea wageni. Jambo la tatu ambalo inakubidi ulifanye wewe mke, inakubidi kumpokea bwana wako. Bwana wako ama mume wako unampokea nyumbani kwako. Sababu gani? Wakati tunasema mume ni bwana wako, katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ni ya 3 haya yake ni ya 7, msikilize namna mambo yalikuwa wakati wa kwanza, mababu zetu walifanyaje kuhusu familia zao. Sura ya 3 mstari wake ni wa 7, ni wa 6. Kunasema hivi: kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Kumbe ile jina inatubidi tulipatie usamani sisi wanaume. Ikiwa imesemeka kwamba sisi ni mabwana, inatubidi tuliheshimishe Kupitia kutimiza njia za kutimiza jukumu zetu katika familia zetu, itasababisha familia zetu zikuwe nzuri, tena zitakuwa na heri. Watu wengi watazipenda. Watu ambao wamepanga katika jamii zetu watakuwa tena na shauku ya kupanga nyumbani kwetu siku zingine ambazo wataingia malangoni kwetu. Ndiyo maana enyi wake inawabidi mutimize jukumu zenu na kujali vile ambavyo vinawahusu. Hili jambo la tatu ambalo mke inambidi alijali la kupokea bwana wake, yani mume wake. Kuna wanawake ambao wanawaonaka waume wao wanafika nyumbani, anapobisha mlangoni, mke unamuona na mpokea mume wake akiwa na gunja sura. Haistahili ukuwe hivyo mke. Fungua sura yako, umpokee mume wako kwa usawa, ukiwa unacheka bila manunguniko. Ikiwa una shida, usimalizie shida zako katika njia ya kupokea mume wako, bali tulizana, baadaye umpokee mume wako naye atakufurahia. Ndiyo maana nataka msikilize vizuri. Katika kitabu moja ambacho sikuleta hapa, walisemaka kwamba wakati mke anatimiza jukumu zake katika jamii yake, anampenda mume wake, mume atakamata mke wake kama vile mtoto wake. Mtoto wanamkamataka namna gani? Mtoto haupendake afanye kazi achoke ashindwe mpaka aomboleze ndipo umusaidie. Bali anapofanya kazi unamwona anachoka kidogo tu, inakubidi kwanza hapo hapo mnamsaidia. Hapo atasema baba kumbe ananipenda. Ndiyo maana na mke kama anamtii mume wake kama ilivyo, baadaye itamfanya kumkamata kama vile mtoto yake. Makazi za kuchosha mume atabakia nazo, huyo mke atakuacha huru. Ndiyo maana wanawake inawabidi mujali jukumu zenu. Tunaingia sehemu ya tatu ambayo ni ya watoto. Sehemu ya tatu ni ya watoto. Watoto nao inawabidi muwatii wazazi wenu. Kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6, mstari wake ni wa kwanza. Kuna maneno ambayo wameyasema hapo mazuri sana. Waefeso sura yake ya 6 mstari wake ni wa kwanza. Msomaji, ikiwa unajua kusoma ukamate mishairi hii vizuri ili ziweze kukusaidia na kukupatia shauri vizuri katika jamii yako. Wanasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili wameendelea, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Hii ni amri ya kwanza yenye ahadi, na haya maneno ni makubwa. Wazazi wetu inatubidi tuwaheshimu, tuwapatie heshima kubwa. Hapa chini wanaendelea kwamba amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri unapowaheshimu wazazi wako. Chini wanaendelea hivi, ukae siku nyingi katika dunia. Utakaa siku nyingi unapo mtii baba yako na mama yako. Kwa hiyo basi watoto, hatuambie watoto wachanga wale wachanga tu, bali na ikiwa ungali na mzazi, hata waweza kuwa na miaka 40, 50, 70, lakini ungali na mzazi wako, ungali mtoto mbele zake, inakubidi umheshimu, umpatie heshima zake. Ndiyo maana basi katika vingi ambavyo inatubidi tuwafanyie wazazi wetu, tutawaambia vitu 8 ambavyo tunapashwa fanyia wazazi wetu kupitia njia ya kuwaheshimu. Ya kwanza, inatubidi tutii wazazi wetu. Inatubidi tutii wazazi wetu. Ya pili, inatubidi tuwaheshimu wazazi wetu kama vile amri ya 5 inasema. Ya tatu, inatubidi kupenda wazazi wetu. Hiyo ni jambo la tatu ambalo inatubidi tulifanyie wazazi wetu. Unapompenda hata vaa uchi, japokuwa wewe unavaa. Ikiwa anachakaa, hata kama kuwe anaonekana vijijini, hebu mtoshe vijijini, umuweke kando yako, umuvalishe, umuvike, umunyweshe, umulishe kama vile alivyokufanyia nao wakati ulikuwa ungali mtoto.
Jambo la nne la kufanyia mzazi wako, kuwasikilia huruma. Kuwasikilia huruma, hilo unapaswa kulifanyia mzazi wako. Ya tano, unapaswa kuwarahisishia michoko, kuwarahisishia michoko. Usiwachakaze tena katika michoko ya zamani. Ya sita, kulinda cheo chao, heshima yao. Hakusikue mtu wa kuwadharau, na wewe upo wamekuzaa. Jambo ya saba ni kuwasaidia na kuwafariji uzeeni. Wanapofika katika uzee, kuna watu ambao wanakamata wazazi wengine ndio wanaweka katika karamu zao kuliko wazazi wao. Hapana, hapo utakufa ghafla, hautaishi, hautadumu na hakuna heri kwako ikiwa unafanya hivyo. Jambo la mwisho, yani la munane, ni kuwaheshimu wote walio wazazi. Ndipo hapa basi tunawasihi kwa mada hii yetu ambayo ilikuwa nasema kwamba familia yenye heri tena njema. Ebu katika saa kama na hizi tuchukue nafasi, mume, mke na watoto, sisi sote tufanye jamii zetu kuwa nzuri tena zikuwe na heri. Ni hivi tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli.